Siku ya leo ni siku muhimu sana kwenye maandalizi ya mashindano ya CHAN 2024 na mashindano ya AFCON 2027, kwa sababu mimi Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya Utamaduni, Sanaa na Michezo wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kushirikiana na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa pamoja tumechagua kamati ya maandalizi ya CHAN pamoja na AFCON. Ni kamati ambayo inajumuisha watu wenye sifa mbalimbali, wenye uzoefu mkubwa, kamati yenye jumla watu 29 ili kuhakikisha kwamba inaishauri serikali. Hii ni kamati ya kitaifa. Kutakuwa na kamati ya Afrika Mashariki. Sasa hii kamati itakuwa inaangalia maandalizi ya CHAN 2024 na AFCON 2027 kwa kuzingatia maslahi na mtazamo wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kamati hii mwenyekiti ni Bwana Leodegar Chilla Tenga ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Michezo la Taifa, ameshawahi kuwa rais wa TFF na mjumbe wa kamati ya utendaji ya CAF. Makamu mwenyekiti ni Bwana Ayubu Mohamed Mahmud, huyu anatokea Zanzibar, kwa sababu jambo hili ni jambo la kwetu sote pande mbili za Muungano. Katibu ni Bi Neema Msitha, katibu mtendaji wa Baraza la Michezo Tanzania, na katibu msaidizi ni Bwana Saidi Kasim Marin kutoka Zanzibar. Wajumbe wengine ni Wallace Karia, Suleiman Mohamed Mahmud Jabir, Bwana Nehemia Mchechu, Bwana Wilfred Kidao, Bwana Ali Mayai Tembele, Bwana Amer Mohamed Makame, Bi Naima Saidi Shaame, Bwana Mohamed Abdulaziz, Profesa Madundo Mtambo, Bi Jacqueline Michael Kawishe, Bwana Gilead Teri, Bwana Abubakari Bakhresa, Profesa Mohamed Janabi, Bwana Abubakari Liongo, Kanali mstaafu Thomas Ndonde, Bi Rona Limo, Daktari Ramadhani Dau, Brigadier Jenerali Hassan Rashid Mabena, Bwana Abdul Majid Nsekela, Senior Assistant Commissioner of Police Jumanne Muliro, Bwana Abdul Muhinte, Bwana Saleh Ali, Bwana Ahmad Abdalla, Bwana Johnson Pallangyo na Bwana Heri Salum Ali. Wajumbe hao wametoka sehemu zote mbili za Muungano, kwa maana Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Majukumu yao ni kuweza kuishauri serikali juu ya maandalizi ya CHAN na pia juu ya maandalizi ya AFCON. Kwa hiyo tunategemea kwamba watu hawa ambao unaona kwa kiasi kikubwa wametoka kwenye sekta binafsi na sekta za serikali wataweza kutusaidia na kutushauri tuwe na CHAN nzuri 2024, lakini AFCON ya mafanikio sana 2027.
Kwanza nachukua nafasi hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Waziri mwenzangu wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Daniel Damas Ndumbaro kwa hatua hii ambayo tumefika ya kuteua kamati kuu ambayo itashughulikia masuala ya CHAN 2024 na AFCON 2027. Na ikumbuke kwamba mambo yote haya tuliyofanya leo yanatokana na maelekezo, miongozo pamoja na usimamizi wa marais wetu wawili, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hivyo kwanza naomba kuwaasa na kuambia wanakamati wote waliopata nafasi hii kwamba waende wakafanye kazi hii waliopewa kwa weledi, uadilifu na umakini mkubwa. Lakini la pili, mimi na waziri mwenzangu Mheshimiwa Dr. Daniel Damas Ndumbaro tunawaahidi Watanzania wote kwamba tutawasimamia kamati hii kuhakikisha kwamba wanafanya kazi vizuri kwa weledi na tunaipaisha Tanzania katika mataifa mengine nje ya Afrika, ndani ya Afrika na nje ya Afrika, kwa sababu tunajua sote kwamba michezo ni utalii, michezo ni ajira, michezo ni fursa, lakini michezo ni kitu kikubwa ambacho kinaisaidia nchi kutangazika. Kwa hivyo tutatumia fursa hii kuhakikisha tunamsaidia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Dr. Mwinyi kuitangaza Tanzania na kuiletea tija Tanzania kupitia tasnia hii.
Ya michezo. Asante sana.